Tabora, karibu Toronto.
Serikali mkoani Tabora kwa kushirikiana na wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoani hapa imefanikiwa kutatua tatizo la kukatika kwa barabara itokayo Tabora kuelekea Kahama kupitia Mambali Bukumbi kutokana na mvua inayoendelea kunyesha mkoani hapa.
Nimekuja sasa hapa jana kwenye muda wa saa 4, yani tumelala hapa, yani hatuna chakula, tuna njaa, ambapo mimi ni mtu wa Mwanza. Usafiri nao sielewi kama nitaukuta huko nanilii Kahama.
Kitu ambacho kimekwama kwangu ni kuvusha abiria, jinsi ya kupita hapa haiwezekani kama unavyoona hapa. Si unaona maji yalivuka hapa toka juzi hapa. Watu walikuwa wanavushwa kupitia kule, wengine walitaka kupelekwa na maji hapa. Mimi nilikuwa naiomba serikali, kwa mfano kama juzi palipokuwa imekatika ilikuwa ni kipande kifupi ambapo tungeweza kuvuka mapema. Tuliongea na bwana mmoja wa tipa pale Shishimulu atuletea hata mawe tipu moja, baada ya injinia kutafuta msaada ule, kiasi kwamba ingeliwahi mapema basi watu wangeweza kupita.
Lakini mimi kipekee mimi kwanza nimpongeze injinia kwa jinsi ambavyo amechukua jitihada, maanake tuliona jitihada zake za kukagua barabara mara kwa mara, vinginevyo angeambiwa barabara imekatika, lakini amekuja kushuhudia wakati inakatika, yuko hapa kwenye ukaguzi.
Kadhia hii iliyotokea usiku wa kuamkia tarehe 14 Disemba 2023 imesababisha mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani kufika mahali hapa na kuweka kambi ya takribani saa 6 akishuhudia namna wataalam na mitambo hii ikifanya kazi kwa ufanisi mkubwa ili kuhakikisha wananchi wa pande hizi mbili, yaani kijiji cha Tulole kilichopo wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga na kijiji cha Mulidede ambacho kipo kata ya Shitage wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora.
Kutoka mwaka 2021 mpaka 2023 sasa ndio tumeona janga hili, na hapa limesababishwa tuna gari kubwa ambayo ilikuwa na mzigo mkubwa ambayo ilishindwa kupita kuweza kuvunja ile karavati na kusababisha maji kupita kwa wingi. Ukiangalia barabara hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio ya wanakata wa Shitage na Bukumbi, ni Tabora nzima, Katavi inapita hapa. Wafanyabiashara wote wa huku wanategemea kwenda kuhemea Kahama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba, wewe ni mama yetu, tunakuomba kabisa hii barabara itengewe fedha, tutengenezewe lami, kwa sababu hata sisi ni Watanzania kama wengine, kama tunavyoteseka hapa na wengine wameona.
Wakati kazi hii inaendelea ikishuhudiwa na wananchi waliokwama mahali hapa, meneja wa TANROADS mkoa wa Tabora Mhandisi Rafael Mlimaji anaeleza namna serikali ilivyojipanga kuhakikisha barabara hii inajengwa katika kiwango cha lami.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Barabara hii katika mwaka wa fedha 23/24 ameitengea milioni 55 kwa ajili ya kuanza usanifu ili ije ijengwe kwa kiwango cha lami, kufanya muunganiko wa barabara ya Tabora Mambali Shihimulwa ambapo wanasema ni Bukumbi mpaka Kahama ambayo itakuwa na kilomita 150 iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Itakuwa imepunguza umbali wa kilomita 75 ukilinganisha na mtu anayezungukia Tinde, Nzega na hatimaye Tabora. Kwa maana hiyo niseme kwa wananchi hawa wanaopata shida, kwa sababu hii barabara ilikuwa ni ya halmashauri na mpaka sasa hivi TANROADS imekasimishwa tu.
Hatimaye baada ya saa 7 kupita, mambo yakabadilika, furaha na shangwe ikarejea kwa wananchi kuashiria kuwa tatizo limekwisha. Na katika kuthibitisha hili, mkuu wa mkoa huu anapita juu ya eneo hili ili kuelekea upande wa pili wa wilaya ya Kahama, tayari kuendelea kutumika kwa barabara hii kama ilivyokuwa hapo awali.
Mmeona kazi inaendelea, sio? Chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Haya ni maelekezo yake. Sisi tunachokifanya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kuhakikisha tunaondoa kero za wananchi. Mimi kipekee nimpongeze sana injinia wetu Mlimaji, injinia wetu wa TANROADS mkoa kwa kazi kubwa ambayo amefanya katika ukaguzi wake. Kama tunavyosema, juzi mlikuwa na yeye wakati barabara inakatika, alikuwa katika ukaguzi. Jana alikuja mawe akaanza kuwekwa, leo tumeleta mashine na kazi imemalizika. Mmeona nimeweza kuvuka, nimeingia sasa, niko upande wa Shinyanga. Kwa hivyo mimi ni washukuru sana wananchi kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kuhakikisha kazi hii inafanyika. Mlitoa msaada, mlifanya kwa mikono, lakini tumeleta mashine na mmeona kazi ilivyokuwa nyepesi na imemalizika kwa wakati. Niwaombe tu kwamba tuendelee kutunza hizi barabara. Najua kuna mnada, kuna gulio pale, na shughuli hii inafanyika mpaka katika road reserve. Hii barabara sio ya TARURA tena, ni ya TANROADS. Kuna vigezo za umbali wa Shughuli kufanyika katika barabara hizi za trunk road za TANROADS. Naombeni tusizingatie.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.